Unaitwa nani? Very good. How are you, boss? Mambo? Unaitwa nani?
Baramasaai is very old. It's the son who's trying to get but the community have refused. Call the school Baramasaai Secondary.
Huyu ni Rais wa Kenya Daktari William Samoei Ruto jana akizindua mpango wa kuwalisha watoto katika mashule ya Kenya. Ruto alitangaza kuwa serikali yake itaongeza idadi ya watoto wanaonufaika na mpango huo kutoka milioni 1.6 waliopo kwa sasa hadi milioni 4. Akizungumza katika uzinduzi wa programu hiyo katika kaunti ya Nairobi, Rais alisema kuwa shilingi bilioni 5 za Kenya sawa na shilingi bilioni 85 za Tanzania zitatumika kutekeleza mpango huo. Rais Ruto pia kwenye mkutano huo alitangaza kuwa serikali ya kitaifa itajenga madarasa 3,500 katika kaunti ya Nairobi kwa gharama ya shilingi bilioni 3 za Kenya sawa na shilingi bilioni 51 za Tanzania. Alielezea wasiwasi wake kuwa watoto wengi hawako shuleni jijini Nairobi kutokana na ukosefu wa maendeleo ya miundo msingi shuleni. Rais pia aliwataka wabunge wa Nairobi kukutana na kuchunguza njia za kuboresha miundo msingi ya shule katika kaunti hiyo.
Katika hii budget ya mwaka huu, I also committed to the people of Kenya that we are going to enhance our school feeding program. From 2018, tumekuwa tukilisha watoto 1,600,000, 1.6 million kids have been fed under the school feeding program from 2018 by the government of Kenya. I did commit that we are going to double the number. I want to announce here today that we are not just going to double the number. We are going to increase the number of children in our primary schools under the school feeding program from 1.6 million children to 4 million children. Watoto wetu milioni 4 kutoka ile tulikuwa tunafanya kwa miaka iliyopita 1,600,000. Katika hii budget tumeweka pesa bilioni 5 ya kulisha watoto wetu shuleni, na tutaongeza bilioni 1 kwa supplementary so that we can have 4 million of our children going to school and having a hot meal for lunch every day when they are in school. Na nimekubaliana na governors, kila governor ambaye ataweka shilingi 1 kwa school feeding program, serikali ya Kenya itaweka shilingi 1 kwa school feeding program. We are going to match counties who have a plan on school feeding program, shilling for shilling. And if we do that, we can actually feed 8 million children in our schools. And we can keep our children in school. They can concentrate in learning. We will increase our learning outcomes. We will increase our attendance in schools. We will increase their concentration, and we will increase outcomes from our schools if our children are attending class with a full stomach.
Ruto pia aligusia mswada wa fedha wa mwaka wa 2023-2024 ambao umewasilishwa sasa katika bunge la kitaifa kujadiliwa.
Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Nairobi, si ni vizuri tujenge nyumba vijana wetu wapate ajira? Ama mnasemaje? Si ni vizuri tujenge nyumba hawa vijana wapate ajira na tutoe watu yetu kwa slums waishi mahali pazuri? Sasa kama wewe ni mbunge umechaguliwa Nairobi na wewe unapinga ati tusijenge nyumba, wewe umeajiriwa na watu wa Nairobi, unalipwa mshahara. Wewe hutaki watoto wao walipwe mshahara kama wewe. Wewe hutaki watu wa Nairobi waishi mahali pasafi vile vile wewe unaishi. Wewe unataka wakae kwa slum, watoto wao waendelee kuhangaika barabarani. Wewe ni kiongozi ama wewe ni adui ya wananchi? Tuambiane ukweli. Yeah? Surely, which leader in this day and age will oppose a program that is going to give dignity?
To his voters, that is going to give jobs to the people who have given him a job, that is going to give decent livelihood for the people who have voted and pays for their salary. You cannot be a leader, you must be something else. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mimi nilisema mimi nangojea kuangalia mtu ambaye anasema anataka watu yake waishi kwa slum. Anataka vijana ambao wamemsaidia akapata ajira waendelee kuhangaika barabarani wasipate ajira.
Nikiripotia Ayo TV toka Nairobi, Kenya, jina langu ni Ronald Sang.